Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ofisa mtendaji wa Simba, CEO wa Simba Cleotas Magori ametamba kuwa matokeo mabaya waliyopata pinzani wao AS Vita dhidi ya J Sour yamewapa matumaini yao kufuzu katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kauli hiyo alitoa juzi baada ya kutua kwenye uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam walipotokea Misri kucheza na Al Ahly katika mchezo wa hatua ya makundi ya michuano hiyo ya Simba kufungwa magoli 5-0. Mchezo wa AS Vita na J Sour ulimalizika kwa matokeo ya sare ya kufungana mabao 2-2, ambao Simba kama itafanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo yake miwili ya nyumbani itakuwa na matumaini ya kufuzu robo fainali. Akizungumza na vyombo vya habari, Magori amesema matokeo hayo ya sare kati ya AS Vita na J Sour yamerudisha mchezoni kutokana na uchache wa pointi walizoachana nazo katika kundi hilo la D. Magori ananukuliwa akisema kwamba mashabiki wa Simba wasikatishwe tamaa ya kufuzu hatua inayofuata michuano hii. Kikubwa wanachotakiwa ni kuungana mkono kwa pamoja, kuweka mikakati thabiti ya ushindi wa michezo yote miwili itakayochezwa hapa nyumbani Tanzania. Ukiangalia kwenye kundi letu, Al Ahly pekee ndiyo yenye nafasi ya kufuzu hadi hivi sasa, ambayo imejikusanyia pointi 7 ikifuatiwa na AS Vita yenye 4, tukifuatia sisi wenye 3. Hivyo utaona ni jinsi gani bado tuna nafasi ya kufuzu hatua inayofuata. Hivyo sisi Simba na AS Vita tunagombania nafasi moja ya kufuzu, na yeyote ana nafasi ya kufuzu kwa atakayepata matokeo mazuri katika michezo yake ijayo. Hayo amezungumza Cleotas Magori, CEO wa Simba, wakati akizungumzia kuhusiana na matumaini yao ya kuweza kufuzu katika kundi hilo la D ambalo ni timu mbili pekee ambazo zinaruhusiwa kupita kati ya timu nne ambazo ziko katika kundi, ambako ni nafasi ya kwanza na ya pili ndio watakaochukua nafasi ya kuelekea katika hatua ya robo finali, ambayo huko kuna madola ama kuna mamilioni ya mapesa ambako ni zaidi ya dola 600,000 ambazo mtu anazipata tu pale ambako ataingia katika hatua ya robo finali. Hizi Simba naona wanazihitaji. Sasa kama wanazihitaji, kuna kazi ya ziada kuweza kuifanya katika michezo itakayochezwa hapa nyumbani, michezo miwili ambayo atarudiana na Al Ahly tarehe 12 Februari, lakini mchezo utakaofuata pia watakuwa wakirudiana na AS Vita kabla ya kuwafuata J Souru ugenini, ambako wataenda kucheza nyumbani kwa J Souru ambao wenyewe pia waliweza kutoa sare dhidi ya AS Vita 2-2 katika uwanja wao wa nyumbani, na sasa hii inawapa Simba nafasi ya kuona kwamba na wao pia wana nafasi ya kuweza kufuzu katika hatua itakayofuata ya robo finali. Haya ni maneno ya Cleotas Magori, CEO wa Simba, akiwa ni mtendaji mkuu wa Simba. Lakini mimi nimekuletea taarifa hii kupitia Dream Online TV. Nikusisitize kwamba subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza kengele, unakuwa unapata taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na nikutakia wakati mwema mtazamaji wa taarifa zingine mbalimbali. Usisahau kucomment ama kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unadhani Simba bado wangali wana nafasi kama anavyozungumza Cleotas Magori, ama ni ndoto za Alinacha? Kama unaamini kwamba una nafasi, comment. Kama unaamini pia hakuna nafasi, una comment na kuacha sababu zako ambazo hizi zitakuwa ni za muhimu zaidi. Usicomment vitu ambavyo havihusiani na taarifa hii. Asante na wakati mwema.